Kwa hiyo wewe ndugu yangu, hela yangu ndio una mpango wa kuninyima kabisa au vipi? Maana sikuelewi. Utanilipa nini sasa? Maana leo siku ya nne ina kazi mimi ya kuja hapa nitakulipa. Nikija hapa nitawafu. Leo sijui ulijua ni nani kagonga geti, sijui ni nani. Naona ndio umefungua. Jana nimekuja gonga au kufungua?
Bwana, ongea basi kidogo kidogo, kuna familia yangu ndani mpaka tujue kanadaiwa.
Njoo tuongee kidogo. Kwa hiyo langu anipa muda gani?
Nakupa kesho ndugu yangu.
Kesho jioni. Mimi usiniambie mambo ya kesho. Mimi nataka hela jioni. Maana nimekuja jana hapa nimegonga huja na nili. Namdai. Namdai huyu mamake. Namdai huyu, kwa hiyo naongea naye masuala ya kumdai anilipe.
Sio chakubaliana ndugu yangu, nakupa kesho hela yako na mbona kwa.
Jioni. Jioni je, chukua hela yangu.
Ah, sawa. Basi madeni kama haya hata magumu kweli.
Naenda lakini nataka hela yangu. Wewe haiwezekani 3000 unanizungusha leo siku ya nne. 3000. 3000.
Basi anaweza akasikia mama mtoto basi nini tena mbona kwa namna hiyo?
Asikie je kama yeye ameongwa na basha wake huko ambaye humjui akakulipia.
Wewe bwana, bwana ni bwana ningekupa simu nyingine tu. Bwana wewe basi basi.
Nini?
Ah.
Unaniletea ukaripia karipia na kudai?
Ah, mna bwana, mna bwana.
Kenge.
Asante. Ah bwana, tutaona baadaye bwana ndugu yangu.
Hela yangu niikute hapo. Tena huyo mama watoto mwambie nakudai. Nyawe. Nakuja jioni hapo.
Kaka samani.
Eh?
Samani nakuomba.
Ni mimi naitwa au mwingine? Ni mimi.
Eh, wewe hapo.
Nimependwa. Ngoja niende kisharobaro.
Kaka samani.
Niambie dada.
Kaka samani, kwa naulizia mtaa Kigorofa.
Mtaa Kigorofa?
Eh, mtaa Kigorofa.
Ah. Mtaa Kigorofa umefika my sweet my honey. Mtaa Kigorofa huko nilipotoka.
Naomba unielekeze, maana hapa nimekuja nimejichanganya sipafahamu.
Ah, soko kukuelekeza. Mimi nitakupeleka kabisa.
Nitashukuru.
Una mume?
Ah, mume sina mume.
Ah, kama huna mume, hiyo ndo kuokota dodo wenye mbuyu. Hauna mume kweli?
Eh, mume mimi sina.
Eka mkono hapa twenzetu. Unajua sisi wanaume mashababi huwaga tunapenda sana kuoa siku mbili. Sema ndio hivyo inakuwaga hatuna hela. Wewe hata siku sema tu inakuwaga hatuna hela. Hapo kidogo kidogo hapo atakiwa nionekane kama niko na beti. Bwana vipi? Mnamuona shemeji yenu? Huyu ndio shemeji yenu bwana. Shemeji yenu amenukia, amependeza katika upendezaji wa watu maarufu nchini na Tanzania yote. Wajua wewe ni mtoto mzuri sana. Sema wewe utakiwa upate mwanaume ambaye hana hela. Ukipata mwanaume ambaye huku huu mtaa wote mimi naujua. Yaani huu mtaa mimi aliwatani. Yaani ukisikia handsome, handsome Kantoroke ndio mimi. Kigorofa ndio yuko. Umekiona kigorofa?
Ah, ndo hapa eh.
Hiki kigorofa hiki kipindi kinatengenezwa mimi nilikuwa ndo mkandarasi hapa.
Kumbe. Ngoja nipige simu nimwambie basi nishafika.
Mpigie aje chukua mzigo wake twenzetu.
Halo? Nishafika hapo uliponielekeza kwenye kigorofa. Haya.
Anakuja? Ile dera umependeza ujue. Yaani kwa urefu uliopendeza nao kama yule twiga wa kwenye dubu, ile tiu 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 twiga tano hizo kwa unapata. Ndio ulivyopendeza. Sema wewe mimi wewe nakupeleka bichi moja, bichi Kidimbwi. Bichi Kidimbwi ushakwenda? Ah, unatoka niko na demu wangu hapa nimekaa naye. Mbona unitaki tena? Ndio hivyo hivyo. Niko na demu wangu hapa nime. Ah. Wewe. Wajua wewe huyu mimi namdai huyu. Ngoja kwanza wewe. Subirini. Yaani wewe mimi nakudai na nikuletee demu. Haiwezekani Namrudisha.
No, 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 no.
Mwachie. Hakikisha nilipomtoa utakuja kumchukua huku nilipomtoa.
Subiriani basi.
Wewe, sikiliza.
Wewe hata.
Tuheshimiane kwenye mamlaka ya watu, sawa?
Haya.
Mbavu.
Tatu yangu. Wewe dada namdai ana ukimwi huyo.
Tumepima jana.
Hapana, kwanza umeona vitu hivyo?
Ha.
Umeona vyombo?
Koti bovu.